Kuna watu wapata matatizo humu, mume anakuja, wewe tayari ushapiga mswaki na Colgate na nini, dume laja lishatafuna mirungi, halipigi mswaki la panda hivyo hivyo na ataka kubusu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani ndugu zangu, poleni ambao wenye kizaazaa kama hicho, Mungu aondolee. Wataka umpige busu mumeo au mume atakupiga busu, anuka sigara. Uwi du, hawa wana hawataki dharubu hizo. Haitakiwi waume wafanye hivyo. Ni haki yenu wanaume wajipambe kama mnavyojipamba nyinyi, kadiri ya uwezo wake. Kama hana hela kuna uturi, basi hata mafuta ya nazi yatosha, apake nayo sabuni sabuni kidogo ya kunukia, ndio uwezo wake. Mume anatakiwa kuite jina zuri unalolipenda. Kama wataka uitwe Mishmish, wataka uitwe Iliki, wataka uitwe nani. Mwanaume anatakiwa kama Mtume alivyokuwa akimuita Aisha, alikuwa anakatisha ile tia, anaita Aish au anaita ya Humaira, Humaira, cheupe changu, yani chekundu changu. Kwa leo tunasema cheupe dawa changu. Mume wa hivyo atakiwa uchague, sio kurupuke kwa kukuita hivyo. Aje akuite Feti, waitwa Fatuma, aje mume ingia pale amekuletea zawadi, yani mume achaguliwe babu. Lakini kuna wengine umechagua lakini hawajui maskini, mfundishe wewe sasa. Anza kumuita Beka, unamlisha kipande cha keki pale na nini. Wengine watakufundishwa babu, wewe umekaa pata shida tu pale. Watu wakioana wawili kuna mambo yanajitokeza. Mnaweza mkaoana watu wawili, mmoja akawa mbumbumbu mzungu wa reli, mmoja akawa mtaalam, aidha awe mke au mume, au mke, mweza mkawa wote mko fiti, au wewe wote mkawa mbumbumbu mzungu wa reli, kizaazaa hapo kwa kutokujua maskini. Mume atakiwa amlishe mkewe, atakiwa ampige mistari mkewe, kumbeba mkewe. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Safia alikuwa ni mfupi. Safia katika wake zake, wakati ule hakuna gari, gari ni punda, vipandwa hivyo, farasi, nyumbu. Basi Mtume, angalia vitendo vya Mtume hivyo. Hii ndio ile inasema ladies first, ndio hii sasa, sio ya wazungu. Mtume anaweka mguu wake mtukufu, paja lake lile. Safia anakanyaga kwenye mguu wa Mtume, kwenye paja la Mtume, anapanda mnyama. Angalia mambo. Yaani tunatakiwa tuwaige, tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake watakiwa wafanyiwe hivyo, wafanyiwe hivyo. Yaani nyinyi mwatakiwa mdekezwe kweli kweli. Lakini watu wasema yakupi mashi, wakudekeza wako wapi? Lakini nina imani wapo wanaodekezwa. Haiwezekani wakosekane wote, yani kabisa. Hapana, wapo wanaokula raha hizi. Lakini kuna wengine Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, wawe na subira. Mume ajaye kipaja upande kwenye subutu kufungulia mlango wa gari tu kizaazaa. Bwana fungua twende bwana, muda unaenda bwana. Almuhimu mwanamke anatakiwa afanyiwe mambo mazuri na mumewe, akae naye kwa wema. Hii ni haki anatakiwa mke afanyiwe na mumewe, na mume asipofanya hivyo anapata dhambi. Hajui hivyo sasa, kumbe ni hivyo. Siku ya kwanza ataona wanaibu, maana kuna midume ya wanaibu kwamba nakupenda kila angalia kando. Wallahi kuna waume wanaibu akitolewa macho na mkewe, yametiwa wanja, katolewa macho na mnewe, aona aibu, angalia chini. Mke atakiwa aone aibu yeye, lakini sasa wewe ukiwa una aibu wewe, sasa hayo mambo yatafanyika kweli?
Kishki TV, nuru ya dini yako.